Meya wetu wa jiji amekuja kutusapoti. Natambua uwepo wa dada yetu Stella, lakini natambua uwepo wa mwenyekiti wetu Fido, natambua uwepo wa Dimu, natambua uwepo wa afisa wetu tamaduni, natambua uwepo wa kila mtu aliyeko mahali hapa. Ni fursa kubwa kwa sisi wasanii wa Arusha kukutana sehemu moja, kujadiliana mawili matatu ili tuweze kujifunza vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya career yetu, lakini kwa ajili ya maendeleo ya sanaa yetu pia. Na siku ya leo tunategemea kujifunza vitu vingi kutokana na vitu vya BASATA, lakini COSOTA, lakini TAMISA, na vyote hivi tunajifunza kwa pamoja ili kujua haki yetu kama wasanii na njia gani tunaweza kufanya ili kuweza kuuza sanaa zetu, lakini pia kujitangaza nje na ndani ya nchi. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kukaribisha vizuri meza kuu na tuanze rasmi kikao chetu kuanzia sasa hivi. Naomba nimkaribishe Fido aje akaribishe meza kuu na tuanze kufungua kikao chetu.
Asante sana Nipa. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tuko pamoja mazee. Tunashukuru sana kwa kufika hapa leo. Tunamshukuru sana pia rais wetu Mama Samia kwa kutuweza kufika hapa pamoja, na tunampenda na ametuwezesha kuwa meya kuja hapa na jambo hili kuendelea. Kwa hiyo mimi niko hapa Fido kwa kuwaeleza kitu kimoja, mbili, tatu kuhusu haki ya wasanii na vitu ambavyo vinavyoweza kufanya msanii atengeneze brandi. Sawa bwana? Kwa hiyo kwanza, msanii ili upate haki zako zote unatakiwa tujisajili. Sawa mazee? Kwa hiyo tukijisajili tunaweza kupambania haki zetu. Na maanisha kusema haki zetu haimaanishi mwanamuziki mpaka uwe star ndio unaweza ukapambania haki zako. Unaweza ukawa mwanamuziki mdogo, umetengeneza biti yako fulani nzuri, labda kampuni fulani wakaitumia, hiyo pia ni fursa kwako, inaweza kukuingizia hela. Lakini pale unapokuwa umeusajili muziki wako BASATA na COSOTA, ndio unaweza ukapata haki zako. Kwa hiyo muziki sio lazima uwe star, unaweza ukatengeneza pesa. Kwa hiyo cha muhimu jisajili, kazi zako ziwe kwenye formula, ili na sisi kama linatokea tatizo la msanii, mwenyekiti anajua hapa msanii wangu ametumia biti yake, najua jinsi ya kumpambania kutokana analipa kodi, amejisajili vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu anaruhusiwa kutumia kitu chake bila ya ridhaa yake. Umeelewa hapo? Kwa hiyo kujisajili kwanza ni kitu cha kwanza muhimu kabla ya kujiita msanii. Si sawa wazee? Na fomu zinapatikana, utaratibu unasaidiwa mpaka kusajiliwa. Ndio maana muhimu wa hichi chama. Na cha pili, hichi chama kinataka kisaidie wasanii kweli, lakini pia tuondokane na jambo moja. Wasanii tunawataka kwenye chama, tunataka wakae mbali na madawa ya kulevya, wasijihusishe na madawa ya kulevya, wasijihusishe na pombe, sababu tumeshaona madhara mengi. Kuna wasanii waliokuwa wakubwa baadaye wakadondoka kutokana na pombe na wakaisha kabisa, na hatutaki tutengeneze kitu kama hicho tena kitokee, au vipi wazee? Kwa hiyo tunataka tutengeneze formula hizo. Unapokuwa msafi, haunywi pombe vizuri, unalala kwa muda, hata brand yako inakuwa inatengenezeka vizuri, unakuwa uonekane. Hizo ndo kazi za msanii. Wasanii hatutakiwi tuwe mtaani, tunywe mapombe, tuwe madrugs, sababu sisi ni kioo cha jamii. Mmenisoma wazee? Basi mimi ndo mambo hayo tunawaambia, na tuzingatie moja, kujisajili ili kujua haki yako. Si sawa? Basi hakuna shida yoyote. Mimi namkaribisha Msomali sana Twix, karibu sana. Kikao kimefunguliwa wazee. Fresh.
Mambo zenu, kama risala langu. Ningependa pia kuwahimiza wanawake wenzangu, maana kama hapa naona majority ni wanaume. Najua mna kaka, mna dada, mna wadogo wa kike. Naombeni muwafikishie salamu kwamba sisi kama wanawake sasa hivi tuna fursa mbalimbali, na vile vile tarehe 8 siku ya wanawake duniani kutakuwa kuna maazimio yetu sisi kama wanawake, kutakuwa kuna fursa, kutakuwa kuna wasanii wa kike wataperform. Kwa hiyo kama una ndugu yako wa kike, naomba tukimaliza kikao hapa tuweze ku na okay, thank you. Tuweze kunini? Tuweze kujua kwamba tunafanyaje hilo jambo, tuwapate wanawake wenzetu kwenye hiyo siku. Lakini mgeni rasmi atakuwa rais wetu Mama Samia. Kwa hiyo naombeni mfikishe ujumbe kabla sijaanza risala yangu. Risala ya sanaa, mipango ARUMUN. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wa serikali na sekta binafsi, wadau wa sanaa, wasanii wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa heshima kubwa napenda kuwakaribisha nyote katika tukio hili muhimu ambalo linahusiana na maendeleo ya sanaa na utalii wa ndani kupitia mpango wa mipango ARUMUN. Hii ni fursa ya kipekee ya kujadili mwelekeo wa sanaa nchini, kusherehekea jitihada za wasanii na kuweka mikakati ya siku zijazo ili kuhakikisha sanaa inakuwa chombo cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa taifa letu. Tunaenda kwenye historia ya mipango ARUMUN. Mipango ARUMUN ilianzishwa mwaka 2017 baada ya tukio la kusikitisha la kuungua kwa nyumba za makazi ya mapolisi. Katika wakati huu mgumu, wasanii wa Arusha walikusanyika na kutumia vipaji vyao kuhamasisha jamii, na watu wa Arusha walikusanyika na kutumia vipaji vyao ili kuwasaidia kuchangisha rasilimali ili kusaidia wasiathirike. Tukio hilo lilionyesha nguvu ya sanaa kama nyenzo ya mshikamano wa kijamii na chanzo cha msanii na msaada kwa wale walioathirika. Kutokana na msingi huo, mipango ARUMUN imeendelea kuimarisha kama jukwaa la maendeleo ya sanaa na jamii. Kupitia mpango huu, tumejipanga kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itasaidia kukuza sanaa, utalii wa ndani na uchumi wa wasanii nchini Tanzania. Mipango ya mbele, kuinua sanaa na kutangaza utalii wa ndani. Sisi kama ARUMUN kuna mipango ambayo tumeipanga kwa ajili ya mbeleni. Katika jitihada za kukuza sanaa na utalii wa ndani, mipango ya ARUMUN inajipanga kutekeleza miradi mikubwa ifuatayo. Namba 1, tuzo za sanaa. Tuzo hizi zitalenga kutambua na kuthamini mchango wa wasanii wa aina mbalimbali, ikiwemo ni mipango pamoja na muziki, uchoraji, filamu, fasihi na sanaa za maonyesho. Malengo ya tuzo hizi ni zipi? Lazima tujue sisi kama ARUMUN malengo ya hizi tuzo kwenu au kwetu sisi wasanii. Kipengele A ni kuhamasisha ubunifu na ushindani mzuri kati ya wasanii. Lakini pia kipengele B, kutambua na kuthamini mchango wa sanaa katika maendeleo ya jamii. Na kipengele C ni kutoa jukwaa la kitaifa la kutangaza vipaji vya Tanzania. Namba 2, dokumentari ya utalii wa ndani. Katika kutangaza vivutio vya utalii wa ndani, mipango ARUMUN inajipanga kutengeneza dokumentari maalum ambayo itahusisha wasanii na wanahabari kutembelea maeneo ya utalii wa ndani na kurekodi maudhui ya kuvutia yatakayotangaza uzuri wa Tanzania. Lengo kuu la dokumentari hili ni vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kuhamasisha Watanzania kutembelea vivutio vya ndani na kuongeza mapato ya utalii wa ndani. Lakini kipengele cha pili ni kutoa fursa kwa wasanii kushiriki kwenye miradi ya kitaifa na kimataifa. Kipengele cha tatu ni kutangaza Tanzania kama kivutio cha utalii wa kipekee kupitia sanaa. Namba 3, Arusha Festival, tamasha la sanaa linalozunguka Tanzania. Sisi kama ARUMUN Tuna mpango wa Arusha Festival unalenga kuleta tamasha la sanaa ambalo litafanyika katika mikoa mbalimbali. Si Arusha pekee. Tamasha hili litakuwa na wasanii wa nyanja mbalimbali, maonyesho ya sanaa, midahalo ya wadau na warsha wa maendeleo kwa wasanii. Malengo ya tamasha hili kwa ujumla ni kama yafuatayo. Malengo ya tamasha hili ambalo tunataka kulianzisha. Kipengele A ni kukuza sanaa na kuipa thamani kubwa ndani ya jamii. Kipengele B ni kuwapa wasanii jukwaa la kujitangaza kitaifa na kimataifa. Lakini kipengele C ni kutoa fursa kwa wasanii na wajasiriamali wa sanaa kuuza kazi zao. Kipengele D ni kuchangia katika utalii wa ndani kwa kuwa
Alafu anatoa ile biti yako anampa, na unakuta wewe labda ulishafanya kazi nyingine. Excuse ambazo anazitoa ni nyingi sana. Anaweza kuambia nilikupa hii biti mwaka jana hujafanyia, au mwezi uliopita hujafanyia, mimi nimeona hujafanya kazi au hujaitoa, nimeona bora niitoe nimpe mtu mwingine. Sasa hiyo ni kupoteza haki miliki ya nyimbo yako, lakini pia ni kwa sababu unakuta hauna hati miliki ya hiyo biti. Maana ikiwa una hati miliki ya nyimbo yako na beat, unaweza wewe mwenyewe ukaiuza, ama pale mtu anapotaka kufanya remix ya nyimbo yako, wewe ndo unaingia makubaliano naye kwamba mimi utafanya kwa hivi na hivi na hivi, utanilipa hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinawezekana, lakini pia vinahitajika vifanyike kwa usahihi zaidi, ili tusiweze kupishana na haki zetu na tuendelee kunufaika na miziki yetu. Kwa hiyo kwa heshima kabisa na taadhima, napenda nimkaribishe mkurugenzi wa TAMUFO, Tanzania Music Foundation, dada yangu mama yetu Stella, aje atuelezee kidogo kuhusiana na TAMUFO, lakini pia atuelezee kidogo kuhusiana na hizi music right ambazo tunatakiwa kuzijua na kuzielewa zaidi. Karibu sana mama yetu kipenzi, karibu sana.
Nashukuru sana, asante. Wei, wasanii wa Arusha mpo? Unajua, ukiona wasanii wanaitika kwa sauti ya chini, mara nyingi wanakuwa hawa wasanii wamekosa matumaini, wanafanya kazi kubwa, lakini hawajapata mshiko, au sio? Ni kweli? Jina langu ninaitwa Stella Joel, mimi ni katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation, lakini ni mmoja wa wakurugenzi wa TAMRISO. Dipa, pamoja na kunipa maiki, lakini nimeona kama tulikuwa hatujafahamiana, sijui labda kuna watu ambao walitakiwa tuwatambulishe kwa ufupi, halafu tuendelee. Leo tumemwomba Mheshimiwa Mstahiki Meya awepo, aweze kutuona, aweze kutusikia. Jamani, mna meya mzuri, jipigieni makofi. Mimi toka nimeingia Arusha toka mwaka 2019 niliingia Arusha. Nimekuwa nafanya naye kazi kwa karibu, anatupa sapoti ya hali ya juu sana kuhakikisha masuala ya wasanii yanaenda. Na sasa nawashukuru ARUMUN wameweza kuniita tena ili tuweze kukaa pamoja kuangalia sasa huyu msanii wa Tanzania au wa Arusha kwa nini hana hela wakati pesa zipo. Na leo nitaeleza habari za pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Dipa, tupe utambulisho kidogo tusije tukaongea tukakanyaga watu wengine kumbe tukakanyagana. Tutambuane kwanza alafu tunaendelea.
Anaitwa Fido. Salimie kidogo apunge.
Harakati tupaki Makaveli, kitu cha bovu moshi Chuga hip hop so RIP, nimezaliwa kuwa sasa leta wenge kidume takufanya nikiwa ululu kama tuniko lakini ona wote vina shikamo wanangu mamongo sio wao Zangu kwa bajaji mpaka huko Kariakoo na wachinja ma MC kama wanangu wa mianzini kalele kalele Roma tejo kweli kweli, inakuwa nini basi? Hakuna mtaa wa kichizi kama mishe zote siku na mchana. Sasa Ololuni iko hapa kwa ajili ya kuwatoa machizi wote, si ndio hivyo tu? Isha sasa.
Yeah. Ukisikia hiyo sauti unajua kabisa uko Chuga, au sio? Huyo ndo mwenyekiti wetu. Na mimi ndo katibu wenu. Yaani hapa mnajua kabisa ni turu juu ya ngeu. Hamna kinachoharibika. Alafu ni government recognized, kwa hiyo tuko safe. Napenda kumkaribisha kaka yetu MC Dimu atusalimie kidogo, afu ajitambulishe, atuambie na yeye ni nani.
Arusha oye! Arusha oye! Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Taib. Lakini ni maarufu kwa jina MC Dimu. Nafikiri kila msanii wa hip hop ananifahamu vizuri. Mimi nilikuwa napenda kuwaambia kitu kimoja cha hisia sana, kwa sababu ARUMUN ni chama cha umoja wa wasanii, yani ni umoja, ni network ya wasanii wote wa Arusha, kwa sababu huwezi kuleta umoja bila network ya Arusha, kwa sababu kuwafikia wasanii wote hauwezi kuwafikia tu hivi kiumoja, bali lazima kuwe na network. Kwa hiyo sio kitu kidogo, tunaenda kidijitali, kisasa yani. Sasa niwapeni moyo, kwa sababu tuna challenge kubwa na vyama vingine ambavyo havitambuliki na serikali na vinashindana na serikali. Basi niwaambie kitu kimoja cha hisia kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo tusikate tamaa wala tusikatishwe tamaa na mtu yoyote, kwa sababu najua siku moja na sisi tutakuwa mti ule wa mbuyu ambao ulianza kama mchicha. Sijui kama mnapata hiyo feeling. Okay, ningependa kumaliza kwa kusema kwamba watu wasanii wote wa Arusha tunahitaji kujua haki zetu, na serikali imetenga bajeti kwa ajili ya wasanii wa Arusha, kwa sababu sisi tumekuwa tukiachwa nyuma sana, lakini Makonda mheshimiwa alipokuja, basi kidogo na sisi tumepata mwamko kutokana na
Kwa kifupi kidogo atuambie pia yeye ni nani.
Ochila kaupepo ni kadogo, kahewa ni kidogo. Naona wajumbe kama vile kidogo ni mida ya lunch time, au sio? Hebu chekeni basi kidogo, manake tunaenda kufanya makeke, au sio? Kila msanii tunataka ashike japo ka SD. Umesikia? Hela nyingi ipo. Sema jinsi ya kuifikia ndio inakuwa cheche, kwa sababu uongozi mpaka ufuatiliwe na vitu vifuatiliwe. Watu tunarekodi kitu mangoma, tunakaa ndani bila kujua kwamba hizi kazi ni mtaji. Kwa hiyo MC, msikate tamaa, muziki sasa hivi unaenda kutulipa wote. Kila mtu atajenga geto lake na kila mtu atakula hela ya muziki. Kiroho safi, tuko na President Fido Vato, makamu wa rais Niko Maga Masho. Tutahakikisha hili jahazi limefika pwani bila ubaguzi, bila kuchagua huyu ni nani, huyu ni mtoto wa nani. Wote mtafika nchi ya ahadi, mtakula asali na maziwa. Ochilai, kaupepo ni kadogo sana.
Oh, Jilai, mnaambiwa kila mtu atafanyaje? Hayo maziwa na asali wote tutafanyaje? Tutayalamba. Haya, nimkaribishe.